Za kitaifa. Serikali kupitia taasisi ya kudhibiti na kupambana na rushwa yaani TAKUKURU imefanikiwa kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 9 katika maeneo ya ukusanyaji wa mapato ya serikali, udhibiti wa matumizi ya fedha za umma na malipo hewa pamoja na ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Kutoka Dodoma, Kuringe Mongi anatuarifu zaidi.
Hayo yamebainishwa bungeni mjini Dodoma na Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa wakati alipokuwa akiwasilisha makadirio ya bajeti ya wizara yake kwa mwaka 2017-2018.
Katika kipindi hicho TAKUKURU iliendesha kesi 674 zikiwemo kesi mpya 182, ambapo katika kesi 97 watuhumiwa walipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo au kulipa faini. Kesi 407 zinaendelea kusikilizwa mahakamani, na kutokana na operesheni zilizofanywa na TAKUKURU kiasi cha shilingi bilioni 9.75 ziliokolewa.
Aidha, Waziri Mkuu pamoja na mambo mengine alizungumzia juu ya vita ya dawa za kulevya na kueleza mafanikio ambayo yamekwisha patikana, huku akitoa wito kwa jamii kuiunga mkono serikali katika mapambano hayo.
Watuhumiwa 11,503 waliokamatwa kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya uzalishaji, usambazaji, uuzaji na utumiaji ya dawa za kulevya katika sehemu mbalimbali nchini. Kati ya watuhumiwa hao kesi 9813 ziko katika hatua mbalimbali, ambapo watuhumiwa 974 walikutwa na hatia.
Naye Spika wa Bunge Bwana Job Ndugai ametoa amri ya saa 24 kwa mbunge wa Kawe Bibi Halima Mdee kufika mbele ya kamati ya kinga na madaraka ya bunge kwa ajili ya kuhojiwa baada ya kumtukana spika, huku naye kiongozi wa upinzani bungeni Bwana Freeman Mbowe akitakiwa pia kwenye kamati hiyo.
Halima Mdee popote pale alipo katika nchi hii, najua hayuko Dodoma, by saa hizi kesho awe yeye mwenyewe amejileta hapa bungeni, la sivyo akamatwe na polisi popote pale alipo, aletwe kwa pingu hapa bungeni.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.